Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba wasanii wote waliowasaidia P Diddy zilikuwa ni tamaa zao, na hapo hapo na kuna baadhi ya wasanii ambao hapa Tanzania wanadai kwamba waliwahi kwenda kwa P Diddy na wenyewe zilikuwa ni tamaa zao.
Na nikwambie kwa historia, mimi nimeenda Marekani. Hakuna mtu aliyoingia kwa P Diddy akaambiwa apande juu akatae. Lazima watu wajitetee, waseme sikupanda, sikupanda. Lakini kwa mimi nilokuwa Marekani na nimeuliza, nimekutana na watu ambao walioishi naye. Nilienda New York City, Times Square, mliniona nyuma pale kuna apartment, kuna hoteli yake. Ukiuliza kila mtu anakuambia P Diddy ukiingia kwenye gate, kama hivi nimeingia hapa Crown kwenye gate, hutoki salama. Labda uwe mgonjwa akupime. Lakini vivi huwa tukitoka tunaweza tukajidanganya bwana hamna.
Mgonjwa wa nini?
Hasa kama ukiwa na maradhi yule anajichunga sana. Labda ukiwa na maradhi kweli, lakini vivi P Diddy ukiingia katika jumba lake hutoki. Watu watadanganya, watu tuliambiwa tupande juu, hatukupanda juu, hakuna.
Hawatoki kufanyaje?
Yaani lazima upande juu, mafuta ya kuhusu.
Ile nini?
Lakini walikuwa na Swizz Beatz, wanasema Swizz Beatz.
Wanadanganya huyo Swizz Beatz mwenyewe ukimfuatilia historia yake tayari zamani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.